Bila shaka mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya mwisho ya kipindi Kudzacha Mbiu ya Siasa, ambapo tunalonga siasa za nguvu za wagombea wenza. Kumbuka hivi majuzi Raila Odinga alimchagua Martha Karua kuwa mgombea mwenza wake kwenye muungano wa Azimio, naye naibu rais William Ruto kwa tiketi ya UDA akamchagua mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua. Studioni mtazamaji, niko naye Mheshimiwa Kilonzi Muthami, mgombea kiti cha ubunge Kitui Kusini kwa tikiti ya Mabadiliko Party of Kenya Mwanzo Mpya, na vile vile pia niko naye mhandisi Reuben Liyala ambaye anagombea kiti cha eneo bunge la Mathare kwa tikiti ya LPK, yani Labour Party of Kenya, tukipiga gumzo hili. Karibuni sana waheshimiwa, tukianza na Mheshimiwa Kilonzi Muthami, habari ya Kitui kule?
Safi kabisa,
Umetuletea asali ya Kitui?
iko fresh, ndio
Sana naona kuona pia mwenyewe uko fresh.
kabisa.
Karibu sana Engineer Liyala.
Shukrani.
Kwa hiyo leo umekuja kutengezea barabara ndani ya studio zetu, eh?
Mkitaka tutaanza.
Bila shaka.
Ni kawaida ya wahandisi.
Ndiyo. Nikianza na wewe Mheshimiwa Kilonzi Muthami, alipochaguliwa Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila Odinga, tuliona vifijo, nderemo katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Aha, aha.
Alipochaguliwa Rigathi Gachagua, tuliona tu watu wakisherehekea pale kwake Mathira. Inasema nini? Inaonyesha nini?
Kwanza kabisa nawapatia hongera kwa kuchaguliwa, na tena sio kazi rahisi, wametoka mbali. Ukiangalia Martha Karua ametoka mbali na amefanya kazi mingi kwa hii mambo ya siasa. Wakati tuliona wamechaguliwa, kitu ya kwanza unaona ile sherehe inatuambia kuna watu wamekubali uchaguzi wake ili awe running mate wa Raila Amolo Odinga. Lakini pia baada ya hiyo sherehe sasa watu wanaanza kujiuliza maswali. Hivi sasa tuko na huyu na unaanza kufanya comparison na yule mwingine kwa pande ile ingine ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo unaanza kujiuliza maswali. Yeye ndio amefanya kazi mingi, tumemwona kwa mambo ya siasa miaka mingi, lakini je, ataweza kuleta kura hapa kwa meza? Baada ya sherehe, baada ya kusherekea, kuna kwenda pale kwa ground na kuongea na wananchi na kunyenyekea na kuomba kura. Je, atafikisha ile kura ya Mount Kenya ambayo inatarajiwa kuletwa hapa kwa meza? Hiyo ndio swali kubwa sana.
Ndiyo.
Yeah.
Kuna nikiangazia magazeti maili ya leo, kama hili gazeti la Standard, wameandika kwamba Battle of the Running Mates, na wakasema kwamba wakaonyesha picha ya Martha Karua na Rigathi Gachagua, lakini wanasema kwamba kidogo hawana nguvu. Alafu ili gazeti pia vile vile pia la Daily Nation kukaandikwa hapa Rigathi Gachagua versus Karua, ni swala ambalo liko wazi. Alafu pia gazeti la The Star nikiangalia Ruto's big battle to undo Karua factor in Central. Engineer Liyala, mbona hawa wawili wazungumziwa, wana nini haswa? Je, hawawezi ama kwa sababu kila mmoja Rigathi hawezi, Karua hawezi, ni kama wanasema hawa presidential aspirants wana nguvu kuliko their running mates. Swala hili walichukuliaje?
Kwa kawaida shingo haiwezi zidi kichwa. Kwa hivyo ni sawa hawa wagombea wenza wawe ni kidogo wamepungukiwa kulingana na nguvu ambazo the main candidates wako nazo. Lakini hata tukinena hayo yote, kusema kweli, kulingana na vile udadizi wangu unaweza nielekeza, kidogo Gachagua ana matope mengi sana kwa sasa. Na hata nyumbani kwenye anatoka sasa wengi wameanza baada ya mbwembwe na nderemo za kumsherekea kama mgombea mwenza wa Mheshimiwa Ruto, wengi sasa unajua kumetulia na wanaangalia nchi itakuwa dhabiti kwa mkono ya nani, kati ya Raila na Martha na kati ya Ruto na Gachagua. Na kidogo mimi naona hii upande wa Azimio umeanza kupata support kubwa. Wengi wanaanza kuelewa kwamba hata kule Mount Kenya Unaona mtu ambao amekuwa na naibu wa rais kwa miaka mingi kama Moses Kuria ako tayari kukiri hapa tumekosea, na sisi kwa sasa tunaona ni huu mwelekeo wa Martha ndio utatupatia manufaa zaidi. Kwa hivyo ninaona kuna siasa, kulikuwa na siasa zile za hisia, lakini sasa kuna tulia na watu wanaanza kukua na ile sobriety ile ya kuangalia kweli nchi ni upande gani itamanufaika kati ya hizi upande mbili.
Kuna swala hapa linajitokeza hivi majuzi ama jana kulitokea ile kura ya utafiti chini ya TIFA na imeonyesha kwamba Raila Odinga tangu amchague Martha Karua, muungano wao wa Azimio kwanza umepanda, alafu pia kura zinaonyesha kwamba za utafiti, endapo uchaguzi utaandaliwa leo, basi kura ya TIFA Raila na Karua wataweza kuibuka ushindi. Na vile vile pia tunaangalia baada ya naibu rais William Ruto kumchagua Rigathi Gachagua, inasemekana kwamba utafiti wa TIFA unaona kwamba Aprili percentage yake ilipungua mpaka sasa Mei imepungua. Aprili ilikuwa juu, saizi Mei imepungua. Sijui unalisemaje hili? Je, hawa kuchaguliwa kumebadilisha mambo na kutabadilisha kama anavyosema injinia?
Kweli mambo itabadilika kwa sababu wakati wameanza sasa ni mwanzo, na kuna wale walikuwa pia wanatarajia, walikuwa na matarajio kama Profesa Kindiki, kuna wengine walikuwa na matarajio, na kuna wale wafuasi wao pia walikuwa na matarajio na wao.
Yeah.
Na kwa hivyo wakati ile announcement imefanywa kwanza, watu wamekaa chini kwanza waulizane, sasa tuende vipi? Hii huyu Mheshimiwa Gachagua atatuletea ile tulikuwa tunadhania Profesa Kindiki atatuletea? Hiyo maswali tukiuliza na tukijibizana na tukipata majibu, utaona sasa mambo ya numbers imeanza kuongezeka tena pande ya Mheshimiwa Ruto. Sio, unajua kura haipigwi tu kwa sababu ni Gachagua na Karua. Wenye tiketi ndio tunaangalia zaidi. Tunaangalia Mheshimiwa Raila na tunaangalia Mheshimiwa Ruto.
Ndio.
Hawa wagombea wenza ni kuwasaidia tu. Na kwa hivyo hivi juzi, hivi karibuni utapata kuona hii mambo ya kura itaanza kuwa sasa na stability. We only have, tuko na tu miezi miwili na baki. Na kwa hivyo mambo itaanza kupata stability kutoka sasa kuendelea mbele.
Mheshimiwa Liyala anasema kwamba role ya wagombea wenza ni usaidizi. Tunakubaliana naye kwamba wanaenda tu pale kujaza, ni kama fila.
Kila mwanasiasa aji kwa ulingo wa siasa kwa sababu ya kusaidia mwenzake. Kila mwanasiasa aja kwa ulingo wa siasa kwa sababu ya wengi kama mimi tunaingia kwa siasa kwa sababu ya ile wito, hiyo uzalendo. Umezaliwa hapa, kuna wale ambao walikuwa mbele yako walifanya yao, na wewe pia unafika umri unasema, mimi pia lazima nichangie kidogo kabla ni umri wangu uende kando. Kwa hivyo mimi naiangalia tofauti sana na ndugu yangu. Mimi najua Martha Karua anakuja hapa sio kwa sababu rais mtarajiwa kwangu Raila Amolo Odinga yeye ni malaika, hapana. Mi najua Martha Karua anakuja kwa sababu anajua hii ndo njia rahisi yenye yeye kama Martha Karua anaweza peana hiyo guarantee kwamba anaweza achieve, anaweza pata kufulfill hiyo mandate yake kama mwanasiasa wakati nafasi iko. Kwa hivyo mimi najua Raila pia kumchagua Martha Karua si ati amemchagua Martha Karua kwa sababu Martha Karua yeye ni malaika, hapana. Ni ukiangalia kwenye nafasi ambayo wako nayo kwa sasa, itamanufaa nchi zaidi wao kukuja pamoja. Na mimi najua Martha anakuja na uzuri wake na nguvu yake na ubabe wake, na pia Raila anakuja na nguvu yake na ubabe yake na hata hiyo experience, umanufaa wake katika siasa na Governance. Kwa hivyo unaangalia na unaona nchi ni zaidi ya mimi, alafu unasema kama nchi ni zaidi ya mimi, ni nani nitafanya kazi naye ili ni fulfill hii mandate kwa sasa. Kwa hivyo mimi najua hakuna settling inakuja hapa mbele. Mimi naona namba ita tilt kurudi Azimio kwa sababu la kwanza ukiangalia hiyo timu nyingine ambayo mimi siko kule, ukiangalia hiyo timu utakuta ni watu wamezoea ku succeed, hawajui kuanguka ni nini.
Ndiyo.
Kwa hivyo hawana ile subira, hawana ile humility, hawana. Kuna wakati Raila alikuwa hapo mahala Ruto yuko, ambapo ni yeye alikuwa naona kama yeye ndio jogoo peke yake, na kaa sio yeye ni hakuna mtu mwingine. Lakini saizi mali tumefika, Raila amekomaa, ana utulivu, anajua na ameonja kuanguka mara kadhaa, ameonja hata kunyimwa kiti. Kwa hivyo ni mtu anaingia kwa uongozi kwa ukomavu. Kwa hivyo mimi naona Wakenya wengi na hata Martha Karua, yeye pia ni mtu ameonja kuanguka. Kuna ile subira sasa ako nayo, kuna utulivu, kuna unyenyekevu ambao hiyo leadership ya Azimio inakuja nayo kwenye meza. Kwa hivyo mimi mali niko, mimi nina hope sana, nina courage kwa sababu ya hiyo government ambayo inakuja.
Bila shaka mtazamaji, ni kwenye Mbiu ya Siasa studioni nikiwa na wagombeaji wawili wa viti vya ubunge. Niko naye Mheshimiwa Kilonzi wa kule Kitui Kusini kwa chama cha Mabadiliko Mwanzo Mpya, na vile vile pia niko naye Engineer Liyala anayegombea kiti cha ubunge Mathare kwa tiketi ya LPK, yani Labour Party. Hapa tunazungumzia nguvu za wagombea wenza. Nikirudi kwako Mheshimiwa Kilonzi, IEBC imesema kwamba kuna takriban wagombeaji wa urais zaidi ya 30 lakini mbona watu wanazungumzia kuhusu wagombea wenza wa Raila na Ruto? Kuna Andrew Sunkuli watu hawamzungumzii, kuna kina Profesa Wajao. Iko shida gani? Kwani is it a two horse race?
Wale wako juu, wale tunawajua, wale tumewahi kuwaona na kuona kazi zao.
Ala.
Nguvu ya hawa wagombea wenza sio tu ile kufika kwa TV, ile tu kuzungumza mbele ya watu, sio hiyo peke yake. Naona mwenzangu anasema hawa wameanguka mara kadhaa mpaka wametulia. Ndio watatulia na wataendelea kutulia. Wale wamekuwa wakishinda kura, kuna sera wako nazo, sio tu kushinda. Unaenda kwa watu ukiwa na sera fulani, unawaelezea sera fulani, wanakubali na kwa hivyo wanakuchagua mara ya kwanza, ya pili, hata ukienda na mtu mwingine bado wanawachagua. Na kwa hivyo haikuangi bahati kuchaguliwa na kushinda kura, haikuangi bahati. Kwa hivyo wenzangu ambao wamezoea kushindwa, waendelee kuwa watulivu. Kuna mambo mengine. Hawa tuko nao wengi ambao wanataka kiti ya urais. Kuna wale wanataka kujaribu tu, wawe jina yao imefika kwa IEBC, imefika kwa ile records, tukwake tukiangalia tunaona hao wamewahi kugombea kiti ya urais. Lakini huyo mtu hajawahi fika Ukambani, huyo mtu hajawahi fika Western, huyo mtu hata hajulikani hapa Nairobi, labda hata kwa kijijini huko kwao hajulikani vizuri. Na kwa hivyo wacha wakuje. Wale tunawajua ni watu wawili, tunajua Mheshimiwa Ruto na tunajua Mheshimiwa Raila.
Lakini Kalonzo pia tunamjua na anasimama.
Hatuko na hakika kwamba atasimama, bado hajaamua.
Kwa nini?
Na sasa
Sijuzi mpaka akachagua running mate bana Andrew Sunkuli.
imebaki siku kama 80 hivi na bado hajaamua kama atasimama.
Naam, naam.
Kwa hivyo akiamua, basi tutaweza kuongea yake Tutaweza kupima itaenda namna gani. Lakini kwa sasa ni ndugu yangu, namheshimu sana, tunatoka huko Ukambani pamoja, na mheshimu kabisa kama ndugu yangu. Lakini akiamua basi tutaweza kuongea.
By the way, umesema unatoka Ukambani.
Ndio.
Kuna vitu viwili tumeviona, sijui unaweza tuelezea ni nini?
Kama gani?
Kwanza, Kalonzo Musyoka anasema hivi alafu anapiga kona. Alfred Mutua anasema hivi alafu anapiga kona. Ni nini? Mbona Alfred Mutua, Kalonzo Musyoka, mbona si Engineer Liyala?
Kuna kitu nataka kukuelezea.
Hebu tupe siri.
Huku kwetu na kwa mtu mzima, wewe ile kitu umesimama sio yako peke yako. Umesimama kwa hiyo kiti ili ukasaidie watu wako. Na kwa hivyo kila mara tukifika jambo fulani, huyo mtu labda anaitwa na watu wao kando, waongee kwanza. Ukienda pale utaenda kufanya hivi na hivi na hivi. Na kwa hivyo usiende kupeana maneno yako wewe peke yako. Kwa hivyo maoni yangu, labda wanafika mahali fulani, wanaita na watu wao kando, waongee kwanza, wazungumze, wakubaliane, kwa sababu ile kiti anaenda kuchukua sio yake peke yake. Ni kiti ya watu, afanyie watu kazi. Na kwa hivyo lazima hawa watu pia wakuwe na jambo la kusema kwenye hiyo kiti anaenda kuomba. Ndio.
Okay. Mambo ndo kama hayo. Nikirudi kwako Engineer Liyala. Kenya kuna makabila 42, sawa? Lakini wengi wanauliza kama alivyosema kwamba farasi ni wawili, yeye anajua Raila na anajua Ruto. Lakini mbona hawa wagombeaji wawili wa urais, Raila Odinga na William Ruto, wakaamua tu kwamba wagombea wenza wao watoke Central na sio North Eastern, sio Western, sio Nyanza? Shida iko wapi? Hao wengine si watu, engineer?
Kidogo nitakukosoa hiyo swali. Hiyo swali sio swali sawa, kwa sababu tayari ni kama unaniuliza na tayari unajibu fulani. Lakini kabla nilijibu, wacha nimkosoe mwenzangu.
Ehe. Alafu naona mnapigana, huyu ni Raila, huyu ni Ruto. Twende kazi.
Kusema ukweli, labda hajanielewa. Kutokunielewa kwake kusiwe shida upande yangu, wacha iwe ni tatizo kwake. Kwa sababu unajua kuelewa hauwezi lazimisha mtu kukuelewa.
Ndiyo.
Mimi akisema kwamba Raila ameanguka kura hizi miaka zote kwa sababu ya sera, je, anajaribu kusema yeye ni mwerevu sana kuliko hiyo timu yote imekuwa ikitengeneza hizi sera za Raila? Hivi sasa anawania kiti. Atakapoanguka ni kwa sababu sera zake zilikuwa mbaya. Huyu ni msomi, namuona vile amevaa, vile anaongea, unanipata? Hii ni Kenya na mimi sipendi siasa ya kudanganyana. Hii Kenya ni yetu. Imefika wakati kwenye hii wakati watu waongeane na wasemezane ukweli. Unajua tunazidi tukikomaa. Kenya, demokrasia Kenya inaenda ikikomaa. Ruto mwenyewe anasema kwa kinywa chake wajinga wameisha Kenya. Kwa hivyo hii maneno ya kupelekwa namna hii na namna hiyo tuachane nayo. Ukweli wa mambo ni hii, hata yeye anajua. Yule mtu ana ushupavu kwenye jambo fulani ama aina fulani, lazima akuwe na uzoefu fulani na ifike mahali hata anaheshimu wapinzani wake. Kwa sasa kati ya hizi timu mbili, nakwambia kwa unyenyekevu, timu ya Raila na Martha ni watu tayari wako na hiyo experience. They know how to lose, they also have tested win. Sio watu ati wamekuwa wakianguka throughout. Hawangelikuwa mali wako kama ni watu wenye shida yao ni kuanguka kila mara. Unanipata? Lakini mimi nasema hivi kwa sababu kiti cha juu hapo sio kitu cha kuchezea. Lazima tuweke mtu mwenye tunajua huyu hasira yake inaweza fika hapa. Huyu ni mtu hata wakati alipoteza alikubali kupeana handshake. Unanipata? Je, tunaweza sema mambo kaa hayo kwa Ruto? Huyu Ruto ni mtu tangu azaliwe chenye ameguza amepewa na Mungu. Na Mungu labda anamtengeneza, anamtayarisha kuwa rais siku nyingine, sio wakati huu.
Ala.
Sio wakati huu. Na hiyo naweza kuambia kwa hakika. Na Mungu ni Mungu. Mimi ni Mkristo na muamini. Mtoto akienda Mungu ana discipline yule ambaye anapenda. Neno lake linasema hivyo. Kwa hivyo mimi saa hizi naona Ruto anaenda kuchapwa kiboko na Mungu. Atulize, Ajue jinsi ya kukaa na kunyenyekea juu mbele ya authority. Unanipata? Huwezi niambia uko na naibu wa rais na anapiga kifua mbele ya wananchi ambao wewe na yeye mnafaa muwasaidie. Unanipata? Hiyo sio nidhamu hata kidogo. Hata Uhuru angelikuwa amekosa kiasi gani, hiyo humility ya kujua huyu ndio mkubwa wangu ingezidi kudumu kama angelikuwa anajua ni nini yeye kwa nafasi yake anafaa afanye. Kwa hivyo hapo hapo hatuwezi vutana ndugu yangu, ni ukweli na utaiona tarehe 9 utaona atapelekwa nyumbani. Sio kwa sababu atabakia huko nyumbani, ni mtu mimi naheshimu, sio wakati huu. Alafu kwa swali lako,
Naam, naam, naam.
kusema ukweli, Martha Karua ni Mkenya. Rigathi pia ni Mkenya. Tuache hii tabia ya kusema kwamba kwa sababu mimi ni Mkikuyu ati sasa nafaa ninyimwe nadhifa fulani. Kuna watu wengi ambao walitaka kuwa wagombea wenza wa Raila. Na wakaenda kwenye mchujo, wakakuwa mbele yao panelists, wakakuwa vetted na Martha Karua akachukuliwa. Kama ingelikuwa ni Mkikuyu bora Mkikuyu, basi kuna Wakikuyu wengine walikuwa kwenye hiyo mnyang'anyiro. Kwa hivyo mimi kwangu naona Martha Karua anastahili na mimi ninaunga mkono uchaguzi wa Martha Karua.
Okay. Naona Mheshimiwa Kilonzo hapo umempandisha. Umemsikia amekwambiaje?
Ndio, namsikiza tu kwa sababu kuna kitu najua. Mimi na yeye kura yangu na yake ni gapi?
Mbili.
Wenye kupiga kura ndio wataamua nani atashinda. Na kwa hivyo hata tukiongea hapa mara tukae masaa magapi tukisema Ruto atashinda ama Raila atashinda, wacha tungojee tarehe 9 mwezi wa 8 ambapo wananchi watapiga kura na wataamua.
Ndio.
Kwa hivyo kama ni mshindi ni mshindi. Huko kwetu nyumbani tunasema uongozi mtu anatokanga nao kutoka chini, kutoka wakati wa kuzaliwa.
Ndio.
Na kwa hivyo kama amekuwa akiongoza, kama amekuwa akipigiwa kura na anapita, kwa nini muda huu asipate kupita? Kwa hivyo ni uongozi amezoea. Sio kitu ya kuanzia tu hapa leo, ni uzoefu.
Kuna kitu kimejitokeza. Umegusa swala la sera likamkasirisha sana. Je, mtu anapoanguka ni sera ama ni nini Yesu?
Sio sera peke yake. Kuna ile mpangilio wewe mwenyewe umepanga.
Lakini wewe ulisema kwamba hao walianguka kwa sababu ya sera.
Kuna sera na kuna mambo mengine mengi.
Ndio.
Nilitaja moja, ungetaka nitaje zile zingine?
Endelea.
Kuna sera. Sera ni vile umezipanga na vile unaelezea wananchi. Kuna kitu ya pili, mpangilio pia wa hiyo siasa. Umejipanga kivipi? Saizi unaona watu wengi wamebandika mabao kwa magari yao, wamebandika ma speakers, kila kitu, wako na posters, kila mtu anajitayarisha. Kwa hivyo na kuna ile strategy, utafanya gani kwanza, ni gani itafuatilia, ni gani itafanyika namna gani. Na kuna kitu ya nne inaitwa nguvu ya mapato, pesa.
Pesa ndio.
Na kwa hivyo kuna yule ako na pesa mingi ambaye amezipangilia vile atafanya, na kuna yule labda zake zimefika mwisho na kuna mambo anataka kufanya lakini haiwezekani. Kwa hivyo kuna mambo mingi inaweza fanya ufikie ama ukose kufikia. Na hapo pia kuna maswali mengine. Je, wale wagombea wetu tuko nao na ambao wako na sera mzuri na labda hiyo swala la pesa hawana, hiyo vision tutapoteza, hiyo uongozi tutapoteza kwa sababu hawana pesa. Na kwa hivyo mambo ni mingi, mambo ile ya kuangalia ni mingi, sio tu pesa, sio sera na sio mpangilio peke yake. Mambo ni mingi.
Bila shaka mtazamaji, niko nao ndani ya studio Wagombeaji wa viti vya ubunge wakisubiri tarehe 9 kujua hatima yao. Ninaye Mheshimiwa Kilonzi kutoka kule maeneo ya kusini mwa Kitui kwa tiketi ya Chama cha Mabadiliko Mwanzo Mpya, na vile vile pia niko naye Engineer Liyala ambaye amejitosa na chama cha Labour Party of Kenya pale Mathare. Nikirudi kwako Engineer Liyala, ni nini ambacho unahisi uko nacho unataka kumbandua mbunge wa sasa Anthony Oluoch pale Mathare, ama ni kitu gani umeona kwamba Mathare kimekosekana, wewe kama engineer mhandisi unataka ukakifix?
Kuna hii school of thought ambao hapa Kenya kwetu tumeitilia manani sana, ambayo inatupotoza sana. Kuwa leader haimaanishi kwamba ni wewe utatenda kila kitu. Na kusema ukweli, hakuna jambo lolote ambayo mtu mmoja anaweza tenda kama yeye. Kwa hivyo ukiniuliza chenye mimi naenda kutenda, nitakuelezea. Kusema ukweli, ukiexpect kwamba mimi nitafanya mambo yote ambayo inahitajika Mathare kama mimi, basi hapo nitakuwa ninadanganya, na sitaki kudanganya wenzangu ambao ni watu ambao tumekuwa pamoja, tunaelewa shida zetu za Mathare, na ni wakati tuachane na hizi siasa za uongo za kudanganyana, kwa sababu tumekuwa hapo kwa muda wa kutosha. Mimi chenye naelewa ni kwamba imefika wakati ambao tunafaa tushikane mikono kama Wakenya na tujenge nchi yetu. Na mimi kama wa Mathare, chenye naleta kwenye meza ni kwamba sisi tushikane kama watu wa Mathare. Hii mambo ya kukua kwamba wewe ukichaguliwa kama mjumbe sasa unajua kila kitu, unapeana, unachukua budget na unaifanya kwa sababu wewe unafikiria unaelewa kuliko kila mtu. Bila public participation, haujui priority ya wananchi ni nini. Hakuna mtu anaenda court kucomplain. Kwa hivyo wajumbe wengi hapa Kenya wana uzoefu wa kumanage constituency kama private property. Na mimi imeleta chukizo sana, kwa sababu unakuta corruption inazidi. Mtu mwenye anahitaji basari hapati kwa sababu kuna cartel. Mimi chenye naleta kwa meza, naambia wenzangu, Mathare ni kwetu, shida zetu twazielewa, wacha tushikane mkono. Kama priority ya mlango kubwa ni stima, tushughulikie stima. Kama priority ya Ngei ni maji, tuanze na maji. Mama mboga kama shida yake kubwa ni mali anaweza pata credit facility ya kuendeleza biashara, na pia kwa sababu ya security ya huko kwetu, mimi najua benki mingi zinaogopa kutushika mikono kwa sababu wanaogopa biashara ya Mathare haina ile stability. Kwa hivyo mimi naambia watu wa Mathare ni sisi wenyewe tuketi tuone shida yetu ni nini na tuitatue. Tushikane mikono. Mimi hata ni baada ya miaka 5 najua tunaenda kupewa watu wa Mathare, tushasikilizana, kiti ni yetu pamoja na mimi. Na mimi najua baada ya miaka 5 bado utaona Reuben akija hapa na aseme ni Mungu alituelekeza. Kwa sababu mimi najua chochote ambacho nanena hapa nina nia ya kuifanya. Na nashukuru sana.
Bila shaka ni Engineer Liyala, mgombea kiti cha ubunge eneo la Mathare, atapambana na Anthony Oluoch na bahati tena. Turudi kwake Mheshimiwa Kilonzi kule Kitui Kusini. Una mipango gani kule? Je, matatizo ya maji yako bado? Kuna mipango ya kuifufua kilimo kule, mifugo vipi? Zungumza na watu wa Kitui Kusini asubuhi ya leo.
Asante. Asubuhi ya leo nimefika hapa nikitarajia utaniuliza hilo swali. Na shida letu kubwa ni maji na mambo ya masomo, mashule yetu, na pia watoto wetu wanasoma, wanafika mahali wamehitimu, lakini hawana kazi. Lile jambo la maji tumelizungumzia kwa muda mrefu, na leo hii kuna mahali unaweza kwenda kunaitwa Modha, ni part of the constituency. Watu wanaenda kutafuta maji mchana mzima, inafika mpaka hata jioni na hawajafanikiwa. Mahali wanaenda kuchota maji ni mahali moja. Mtu ametoka kama kilomita 7, 10 Kuja kupata maji hapo. Ikifikia hapo kama saa 3 usiku maji inakatika, inakuwa sasa wangojee mpaka kama saa 8, saa 10 usiku, kabla asubuhi maji inaweza toka tena. Hao wamama watalala hapo kwa hiyo baridi. Kama ni watoto walikuwa wametumwa kuchota maji, hao watalala kwa hiyo baridi mpaka asubuhi. Sasa tuko na miaka karibu 59 tukiwa na uhuru.
Kweli kweli,
Sisi watu wa Kitui South bado tuko kwa hiyo uhuru ama tulisahaulika? Labda tunahitaji kuelezewa, kwa sababu wale wamekuwa na hiyo hatamu ya uongozi hapo mbeleni, labda hawakushikilia hiyo maneno ya maji kama kitu ya maana.
ndio
Lakini kwa uongozi wa Kilonzi Muthami, nimewaambia dawa ipo. Kule kwetu tunasema ndawa ipo, ndawa ipo na mwana wa ndee.
ndawa hivyo,
Tuko na dawa ya haya mashida na tunasema ni mpangilio tu, tufanye mpangilio, tuwe na maji kila sehemu, ili mtu asitembee kilomita 10 kutafuta maji jameni. Hata kama inawezekana kilomita 1, ili watu waweze kupata maji. Na tunasema mambo ya masomo. Enda kwetu utapata shule za msingi, shule za upili na hata university. Lakini tukirudi pale kwa shule za msingi, unapata shule labda nilisomea ama mwenzangu alisomea, vile zilijengwa miaka 50 iliyopita ziko hivyo hivyo, hakuna mlango, hakuna dirisha, hata hapa chini wanakanyanga mchanga mchanga. Ni kusahaulika, tulisahaulika ama ni nini? Kwa hivyo mimi nimejitokeleza, nimekuja ndio tuweze kutatua haya mambo. Tunasema ndawa hivyo.
ndawa hivyo. Hata sisi Kudzacha tunasema ndawa hivyo. Nikushukuru sana mheshimiwa kwa kuja studio zetu asubuhi ya leo na nakutakia kila la heri.
Asante.
Mazungumzo ni marefu lakini hayawezi isha. Tutatafutana wakati mwingine tuendeleze pale tulipoacha, si namna hiyo?
Asante. Asante.
Nakutakia kila la heri, nikikuona niwe nazungumza na mheshimiwa kutoka Kitui Kusini, ama namna gani my friend?
Asante.
Vile vile pia Engineer Liyala, asante sana kwa muda wako ndani ya studio. Na wingi wa matumaini, Agosti 9 nitazungumza nawe kama mbunge wa Mathare, ama namna gani my friend?
Nashukuru ndugu.
Bila shaka mtazamaji, basi kufikia hapo mwelekezi wetu ananiambia hatuna la ziada kutamatisha kipindi Kudzacha. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mwenzangu Kamche Menza, Bi Maliwaza, Khadija Raj, tunachukua pumziko fupi. Kumbuka, baada ya pumziko fupi tutakupeleka moja kwa moja hadi katika studio zetu kule mjini Mombasa, ambapo Maku na Ken 1GB watakuwa na kupambia runinga yako ya Channel 1 kwa kipindi Mashavu Mashavu. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, hadi Ijumaa ijayo wakati sawa na huu, kipindi sawa na hiki, stesheni sawa na hii. Endelea kutizama. Kwa heri.